Songa mbele ni afueni kuu kwa wakazi wa eneo la Sabot, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, baada ya idara ya mawasiliano kuwakwamua kutoka katika changamoto ya mawasiliano. Hii ni baada ya wakazi hao kuwa na changamoto za mawasiliano kupitia rununu kila mara walipotaka kuwasiliana, mawimbi ya mawasiliano ilikuwa hafifu hadi pale walipojongea eneo maalum kuwasiliana. Dishon Amanya anadokeza furaha ya wakazi hawa ambao sasa wana uwezo wa kuwasiliana.
Katika kijiji cha Laboti, eneo bunge la Mlima Elgon, wakazi wamekongamana katika eneo hili kutafuta mawimbi ya mawasiliano, ishara tosha kuwa swala la mawasiliano limekuwa changamoto kwao. Kwa muda wa miaka 60 sasa, sehemu hii ambayo imekuwa ni makazi ya jamii ya Ogiek wamekuwa wakitaabika kuwasiliana na wenzao kupitia rununu. Ben Kemoi ni mmoja wa walimu ambaye ameishi eneo hili kwa miaka 25. Anasimulia jinsi mawasiliano yamekuwa vigumu katika eneo hili licha ya wao kuwa na simu.
Kuna sehemu chache tu ambayo tunapata, ukitaka kupiga simu unaelekea huko. Kama kwa mfano eneo hili lote kubwa, sehemu moja tu ndio tunapata habari. Ukienda hapo unapiga simu, ukimalizana nayo mambo ya simu unafunga. Mambo ya kuenda social media unateremka mpaka Kapsokwony ndio upate mambo ya Facebook, WhatsApp, Twitter, utume chochote.
Unaendea mpaka mahali unapata mawasiliano bahati bahati tu, kwa sababu kuna wanyama wildlife kama nyang'au, pande hii iko nyang'au.
Picha za mbali tulizozipata za eneo hili zinaashiria kuwa hakuna minara yoyote ya mawasiliano. Kando na hayo, wakazi wanalalamikia miundo misingi duni kama barabara, huduma za afya na hata umeme.
Barabara pia isisahaulike, mambo ya hospitali pia isisahaulike, masomo iangaliwe kwa upana, kwa sababu walimu huku ni wachache.
Nikitaja shule ya Labot, network wanakuja kutafuta hapa. Network ya Iya pia wanatafuta. Ng'ambo ile Tobo wako pia na network ndogo. So tungeomba kama tungepata booster moja kwa eneo hili, inaweza kusaidia hata hizi mashule zote.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Ujio wa idara ya mawasiliano katika eneo hili litamaliza changamoto la ukosefu wa mawimbi ya mawasiliano. Idara hiyo imeanzisha mchakato ya kuimarisha mawasiliano eneo hilo la Mlima Elgon ambayo imekuwa ikipitia changamoto.
This particular visit is on those through voice connectivity and at least 3G. They are not reached, especially in those areas we have mentioned of Mount Elgon. And the Communication Authority is the one charged and mandated by law to ensure that every citizen where they live is able to be reached by quality communication. And there is also they have the Universal Service Fund. That is the fund which is utilized and managed by the Communications Authority to ensure that we reach the underserved and the unserved areas.
Kulingana na washikadau wa idara ya mawasiliano, tatizo hili litatatuliwa, uchumi utaimarika, kwani Mlima Elgon imechangia pakubwa katika usambazaji wa vyakula nchini Kenya. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Bila shaka.